Hii. Sasa Osaze kuna kitu ameanza kukihisi hakiko sawa kwa mpenzi wake Destiny, lakini Chike akamtaka azingatie kazi yake tu, aachane na mambo ya watu na nini, la sivyo atamfukuza kazi mapema sana. Sasa kuna dili moja kubwa sana ambalo James amelitafuta, na kama hili dili likikubali tu, maana yake atapata faida kubwa mno bibie. Basi bana, baada ya maongezi marefu James na mwekezaji wakatoka pembeni. Wakiwa hapo wanaongea, Osaze akawaona mazee, ni kama kuna kitu wanapanga hivi hawa, noma sana mazee. James akawa amemwona Osaze, ikabidi wamfukuze na nini, hakutaka kabisa wasikie wanachokizungumza mazee. Sasa hawa watu wana mpango gani? Ha? Tutajuaga huko mbele mtu wangu. James akawa analipigia chepua sana ili dili na nini, akasema kama likikubali tu basi watatengeneza pesa nyingi sana. Muda huo Osaze alikuwa anawasikiliza tu, hana imani kabisa na hili dili mazee, anaona kuna utapeli tu hapa. Basi bana, baada ya muda Osaze akaja ofisini kwa Destiny, lengo lake amwambie utapeli ambao unataka kufanywa mazee, lakini akaishia kumuuliza kama amekula mchana na nini, wakati anajua kabisa bibia amekula. Noma sana hii. Mwisho Destiny akamtaka afanye booking ya vyumba viwili vya hoteli ya Abuja na nini, maana wanatarajia kusafiri kwenda huko muda sio mrefu sana. Kweli bana, Destiny na Osaze wakaanza safari kuelekea Abuja kwa ajili ya kukamilisha dili la kununua kampuni ya Tech mazee, na hili dili litagharimu kama milioni 500 hivi. Lakini muda wote huo Osaze alikuwa na wasiwasi kuwa huu ni mchongo wa kitapeli tu na anayemzunguka ni mpenzi wake James, lakini Destiny hampi nafasi kabisa Osaze ya kumsikiliza mazee. Noma sana hii. Sasa mhasibu naye alitia ugumu sana kutoa ile pesa, maana ni pesa ndefu mno, lakini Destiny akakomaa anataka kuinunua hiyo kampuni ya Tech na nini. Kinachomsumbua Destiny ni kuwa anamwamini sana James. Mwisho mhasibu naye ikabidi akubali tu kutoa hiyo pesa. Basi bana, mida fulani hivi Osaze akamwomba mshikaji wake Chika msaidie kuichunguza hiyo kampuni na nini, lengo ajue kama ni kampuni ya kweli au ni matapeli tu. Lakini akili ya Osaze inamtuma kabisa kuwa Destiny anaenda kuibiwa hiyo pesa. Baada ya muda akampigia simu Chike. Mwana akasema kutokana na uchunguzi aliofanya ameona hiyo kampuni ni ya matapeli mazee. Hey, noma sana hii. Taarifa akazipata Destiny. Ikabidi amuulize James kama ni kweli na nini. Mwana akawa anajitetea akasema hawezi kumwibia kabisa Destiny. Wakati mabishano yanaendelea, Osaze alikuwa zake hapa nje anasikilizia tu. Destiny ndo akagundua kuwa mchizi naye anahusika kwenye huu wizi mazee. Ikabidi azipigie mamlaka za uchunguzi ili kuripoti hili swala mazee. Mwana akawa amegoma, anasisitiza kabisa yeye sio mhalifu. Noma sana hii. Pale pale Osaze akawa ameingia, akamtaka mchizi amrudishie bibia simu yake na nini. Akauliza, utanifanya nini kwani? Unataka kunipiga si ndio? Nimewapigia EACC wanakuja kufanya uchunguzi hapa. Mchizi kusikia hivyo tu akatoka kupunga upepo mazee. Alikuwa anasikilizia mamlaka zije na nini, lakini ndo akasepa mazima hivyo. Na Osaze alilijua hilo kabisa kwamba mchizi akitoka tu nje ndo amesepa mazima, unaambiwa. Noma sana hii. Kumbe Osaze hakuwapigia EACC wala nini, alitaka kumzingua tu mwana na nini, maana alitaka kuleta mbwai hapa. Sasa kutokana na kile ambacho kilitokea, bibi akaja kupiga pombe ili kupunguza mawazo, maana kidogo atapeliwa milioni 500 na nini. Cha kushukuru ni kwamba akashtukiwa mchongo mapema sana. Destiny akamshukuru kinoma mchizi kwa msaada wake na nini. Wakati huo huo alikuwa amelewa, kwa hiyo hata ongea yake tu ilikuwa inaonyesha mazee. Sasa kuna muda ukafika hadi Osaze akamkataza asiendelee kunywa na nini, maana kalewa sana. Mama akapambana kinoma na bosi wake pale, maana akilewa bosi anakuaga mkorofi kinoma, anarusharusha miguu, anapiga makelele, yani ukorofi wake haupimiki mazee. Osaze akapambana akamleta hadi chumbani kwake na nini, lakini kutokana na pombe ambazo alikuwa amekunywa akamtaka mchizi bana. Hey, bosi anamtaka PA wake huku analia kabisa mazee. Lakini Osaze akasema kama nikilala na wewe hapa kesho asubuhi tu utanifukuza kazi. Mwisho bibi akamruhusu mwana aondoke. Mchizi akamweka vizuri kisha akawa ametembea mazee. Asubuhi na mapema Osaze akaja chumbani kwa Destiny akamletea supu kabisa, maana jana usiku alilewa sana, kwa hiyo atakuwa na hangover mazee. Akaambiwa jana baada ya kulewa alikuwa anamwimbia kila mtu hotelini, yani alikuwa anapanda juu ya meza anaimba na nini. Basi alikuwa anashangaa kinoma, alikuwa ajui kabisa kila ambacho kilitokea jana usiku mazee. Wakati wanarudi nyumbani, Destiny akamtaka mchizi asimruhusu tena kunywa pombe na nini, maana akilewa tu anakuwa kama kichaa hivi. Lakini kuna hali ya upendo ipo miongoni mwa watu wawili mazee. Noma sana hii. Sasa kwa mara nyingine tena Destiny akatoka dina na Osaze. Akasema alimueleza baba yake kila kitu ambacho mchizi alikifanya na nini, kwa hiyo akapendekeza kumpa nafasi nyingine kwenye kampuni yake na hatafanya kazi kama PA tena na nini. Noma sana hii. Mchizi akashukuru tu kama akibadilishiwa nafasi. Kwa sasa Destiny amebadilika kabisa, sio mkali kama ilivyokuwa zamani kwa mwana. Osaze naye akawa anamletea hadi msosi. Basi furaha ilikuwa kubwa mno, naambiwa. Bibi hata kama akiwa na kazi, akimuona Osaze tu anabadilika kabisa. Roho ya upendo imeanza kumtawala ndani Yake na nini, noma sana hii. Washikaji wakawa wanatoka pamoja, kifupi mapenzi yameanza kuwaendesha baina yao mazee. Sasa leo wakati wanatoka, Elena si akawaona bana. Hey, na ukumbukwe Elena anampenda kishenzi Osaze, kwa hiyo ikabidi aanze kumfuatilia mdogo mdogo. Bibi akamfukuzia mwana hadi ofisini kwake na nini. Alipofika tu hapa akawa anamuita Osaze mpenzi wake. Mwana akashangaa kinoma, huu upenzi umeanza lini? Sasa chanzo cha Elena kuja hapa ni kwa sababu amemwona na gari mchizi. Hey, mchizi akauliza gari gani? Oh. Kwa sababu ya gari ya madamu wangu ndio kimekufanya uje hapa, si ndio? Elena akaomba msamaha kwa kumfukuza mchizi na nini, lakini mchizi hakutaka kabisa kumsikiliza. Wakati wanabembelezana hapa nje, Destiny akatoka mazee, akasikia kila kitu. Elena alikuwa anasema bado anampenda sana mchizi, lakini mwana haelewi upendo gani huo na hawajawahi kuwa wapenzi. Mwisho sasa akamfukuza kabisa bibie na akamuitia na walinzi ili wamtoe hapa. Elena ikabidi asepe tu, hataki kabisa kudhalilishwa. Destiny alimind kinoma yani. Mchizi akaja kumuomba msamaha kwa kila kitu ambacho amekiona na nini, lakini bibi alikuwa mkali mno. Mchizi akasema sio mpenzi wangu yule, ni ex wangu tu. Sijali. Ndiyo unajali, ndio maana umechukia. Mimi ni bosi wako Osaze, kama ningekuwa nimechukia ningekufukuza kazi sasa hivi. Nakupenda. Hey. Mwana akajichana kwa mara ya kwanza kwa bibie. Destiny naye anampenda kinoma mwana, lakini ndo vile tu wivu hauna mwenyewe mazee. Aliona wivu tu hapa. Sasa leo ni siku ya birthday ya Destiny. Osaze akampa zawadi ya ua Destiny na nini, basi furaha ilikuwa kubwa mno. Sasa Destiny akashangaa, mchizi amejuaje leo ni birthday yake? Lakini akahisi pengine Esther itakuwa kamwambia mazee, maana Esther anaijua vizuri. Mwisho bibie akasema leo anataka kutoka na binamu yake kwa ajili ya shopping na nini, kwa hiyo baada ya hapo tu wataenda mahali yeye pamoja na Osaze ili wakaenjoy mazee. Mchizi naye akawa amekubali. Noma sana hii. Baada ya muda kupita, Destiny akarudi na binamu yake. Binamu yake akashangaa kinoma yani. Huyu ndo anakutoa out. Kwa hiyo mna date? Nilijua tu, nilijua. Hapana, usiwe hivyo. Huyu ni Osaze PA wangu. Amekuja kunichukua ili nikakutana na date wangu ambaye ananisubiri mgahawani. He, kamkataa mchizi mbele ya binamu yake mazee. Sasa binamu yake alipotoka tu, Osaze aliumia kinomu na mbiwa. Akaona kama amedhalilishwa hivi na nini, kwa hiyo hata deti ikafia hapo. Destiny akasema alipaswa kudanganya, maana binamu yake ana mdomo mchafu sana, anamjua vizuri mno. Hiyo haikutosha kabisa kuwa sababu kwa Osaze mazee. Mwana akasema wanapaswa kuachana kabla mambo hayajawa mazito mazee. Hey! Osaze alikuwa serious vibaya mno. Mwana akaja kuomba aache kazi na nini. Hiki kitu hadi Esther kikamshangaza sana. Kwa nini ghafla hivi? Lakini hakuambulia kitu kutoka kwa madam, yani hakuambiwa maelezo yoyote yale. Sasa Destiny akaja ofisini kwa Osaze. Mchizi akasema nilipokuambia nakupenda nilimaanisha hasa. Bibia naye akakiri anampenda mwana na nini. Noma sana hii. Akaomba msamaha kwa namna ambavyo alimtambulisha mwana kwa binamu yake. Mwisho penzi likarejea tena. Ndege wawili wakapendana hapa. Hauwezi kutenganisha mapenzi ya watu ambao wanapendana. Na kama Mungu ameandika kwamba utaishia na huyo mtu, basi hakuna mtu ambaye atakuja kutenganisha penzi lenu. Mtadumu milele na milele. Na huo ndo kama mwisho tambala hili mtu wangu linaitwa Perfect Assistant. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.